Al Firdaus Media TV.
Na Tasua. Na lengo la kufunga ni ile siku ya 10 ambayo tunaita Ashura, ambayo itakuwa siku ya Ijumaa. So kuna swali lingine pia inaingia hapa, tunaambiwa tusifunge siku ya Ijumaa. Mtume sallam, hadithi imetajwa katika Riyadhus Salihin mlango wa karahiyatu ifradi yaumil jumaa bisiyam, kukaraha, yani kutopendelea kufunga siku ya Ijumaa peke yake. Yani wewe Muislamu hufai kukusudia sunna siku ya Ijumaa peke yake, ni makruh, si haramu, lakini ni kitu ambacho kwamba hakipendekezi. So Mtume sallam akatufundisha ukitaka kufunga siku ya Ijumaa sunna, saumu ya sunna, ufunge na siku kabla yake ama baada yake. Na hiyo hiyo system inaingia katika hii siku ya Ashura. Kama siku ya Ashura ni Ijumaa, ili uondoke kwa ile karaha, unafunga Alhamisi na Ijumaa, ama funga Ijumaa na Jumaa mosi, unazifuatanisha. Na lengo la Mtume sallam kutuambia tufunge siku ya 9, ama kusema kwamba nikiishi mpaka mwaka ujao nitafunga siku ya 9, ni mukhalafatul yahudi, yani tusiendane na wale Mayahudi na Manaswara kwa ibada zao. Na kama tulivyoambiwa, Mtume alikuwa anachukua vizuri kutoka kwao, naelewa. Na ikiwezekana, ikiwa tumekutana katika mambo yetu na yao, tujaribu kufanya kitu ambacho kwamba tutakuwa tofauti nao, kwa kuwa tuambia khalifu yahud wa naswara, endeni ama wakhalifuni Mayahudi na Manaswara. Kwa hivyo lengo ya siku ya 9 ni mukhalafatul yahudi wa nasara, ni kuonyesha kwamba tumekhalifiana, tuko tofauti na wale watu, naelewa. Kwa hivyo inaweza ikatokea, na hii ni katika mambo ya sunna ama katika mambo ya faradhi, hatubadilishi faradhi kwa sababu ya mukhalafatul yahudi. Mfano, Ramadhani ni siku ya Ramadhani. Imeisha Ramadhani, siku ya mwisho ya Ramadhani tarehe 24 Disemba. So kesho yake ni Idi. Sasa tutarukisha Idi kwa sababu kesho ni Christmas. Hatuwezi, ile ni saumu ya faradhi, ama tuendelee kufunga kwa sababu kesho ile imetokea tu, ni hivyo, tunaenda hivyo hivyo inshallah. Kwa hivyo inshallah tumepata hizi darasa inshallah kwa wiki mzima takriban, na kesho inshallah ni siku ya dua. Wale wa burda wataendelea na burda, tutasoma dua hapa kama kawaida, alafu Ijumaa ndio tutamalizia inshallah. Hakuna burda kesho? Kuna nini kesho? So burda si ni jioni baada ya iftar. Tutasoma haya inshallah, tutashirikiana nao wote hapa tusome burda na dua zingine inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.